Anajulikana kama Tanasha Donna kutokea 254 Kenya hapa, lakini pia niko hapa kuinform makubwa ambayo ameyafanya Tanasha Donna na yamepelekea mziki wake kukua kiukweli kwa asilimia kubwa sasa hivi kutokana na mambo ambayo anayafanya na moment ambazo amekuwa akizifanya. Tanasha Donna sasa hivi ni moja kati ya wasanii ambao kiukweli kutokea Kenya wanafanya poa sana. Unafahamu kama Donna wiki hizi ngapi ambazo tumekuwa nazo amekuwa na ziara tofauti tofauti, lakini kubwa ni hii ambayo ameifanya Nigeria bwana, au vipi? Mwanafamilia wa Gospel Unlocked popote ambapo unatokea na enjoy sana uwepo wako, lakini pia usiache kufuatilia vipindi vyetu vya Gospel Unlocked kwa sababu tunaamini sana mchango wako, au vipi? Na ndio maana muda wote tuko hapa kuinform na kuhakikisha tuna refresh mind yako ukiachana na mambo zingine ambazo unakutana nazo kwa siku bwana. Tanasha Donna alichokifanya yeye sasa hivi, ukiachana na mchango ambao alikuwa anakutana nao kwa Diamond Platnumz pale kati, lakini pia utakumbuka ngoma yake ya Gere iliweza kuwa moja kati ya nyimbo ambayo ilikuwa imetazamwa na viewers wengi sana kwenye mtandao wa YouTube 2020, yani 2020 au vipi? Sasa hivi Tanasha Donna amekuwa akipongezwa na watu wengi, watu tofauti tofauti kwa mambo ambayo anayafanya. Sasa nimeona kama anapongezwa na watu tofauti tofauti, especially mafansi wake kwa ukubwa ama jinsi ambavyo anajituma. Mimi ni nani nisimpongeze ama nisikuzogezee hii story hapa tukaweza kumpongeza kwa pamoja dada yetu Tanasha Donna kwa makubwa ambayo anayafanya, na ukizingatia sasa hivi yeye ni single mother, lakini pia ni single kama ambavyo hajatuinform mpaka sasa hivi kwamba tayari yupo kwenye mahusiano na mwanaume mwingine. Maswali pia yamekuwa mengi sana nimeona, lakini pia nitajaribu kukuwekea hiki kitu hapa. Maswali yamekuwa mengi sana, watu wanajiuliza kwamba mwanae na Tanasha Donna huwa anabaki wapi anapokuwa kwenye hizi tour zote ambazo anazifanya, na ni mtoto mdogo pia, lakini mama amezidi kukomaa kufanya mambo yake na kuhakikisha pesa haimpiti pembeni, especially pesa ya muziki. Muonekano wa Tanasha Donna pia yamekuwa ni maswali mengi sana, nitakuelewesha kidogo hapo mbele, lakini pia bibie vile ambavyo amejisacrifice kwenye muziki wake, mambo yamekuwa mengi sana mtazamaji. Kikubwa ni kwamba Tanasha Donna alikuwa na tour ambayo anaifanya hapa katikati, lakini kubwa ilikuwa inahusu ni mziki wake tu. Tunafahamu juzi kati hapa alikuwa nchini Nigeria, amefanya interviews pale kwenye media tofauti tofauti za radio. Amejitahidi kiukweli akiwa kama mwanamke kwa upande wake kwa ajili ya kutangaza mziki wake uweze kufika mpaka huko Nigeria, ambapo pia Wakenya wengi sana nimeona wamemsupport sana bibie kwenye ngoma yake ambayo alikuwa ameitoa kwenye ile challenge ya kucheza na nini. Amekuwa supported sana, mmekuwa supported sana watu wa Kenya, mmemsupport sana Tanasha mpaka sisi wale ambao tunamkubali na mafansi wake wa karibu tunajisikia vizuri sana. Mimi naamini tunao wanafamilia wengi sana wa Gospel Unlocked ambao kiukweli wanakubali mziki ambao anaofanya bibie Tanasha Donna na wanamuombea mengi mazuri aweze kufanikiwa licha ya yeye kuwa single mother kama ambavyo nimesema hapo nyuma. Lakini wale wote ambao mnatamani kuona makubwa kutokea kwa bibie Tanasha Donna, basi msiache kufuatilia kazi zake na kusapoti mziki mzuri ambao anaofanya, kwa sababu huo ndio unamfanya yeye aweze kuishi au vipi? Sasa muonekano wa bibie Tanasha Donna nao umekuwa na maswali mengi sana. Sijui labda ameanza kutumia vijidonge kama vya Madam Wema Sepetu vya kupunguza unene, sijui, lakini kikubwa naamini ni kumaintain tu mwili. Unafahamu ukiwa msanii lazima uwe na mazoezi mengi, kwa sababu pumzi na kucheza pia muonekano jukwani unakuwa unafanya uonekane vizuri sana. Pia kupunguza manyamanyama mwilini ambayo hayana sababu za msingi ni vizuri ukiwa kama msanii. Tanasha anaonekana kama hajapungua kwa kufanya mazoezi. Watu wanadai kwamba bibie bwana anaonekana kama anakonda sana, sijui ni mawazo, sijui ni nini, lakini muonekano wake wa sasa hivi unaonekana unazidi kushuka day after day, kwa sababu nafikiri ni mambo za kimuziki kama nitakuwa sikosei, lakini nikuachie wewe pia shabiki wake wa karibu ama mwanafamilia mwenzangu wa Gospel Unlocked ambaye unafuatilia vizuri kabisa mziki wa Tanasha, Uniambie ama utusanue kwamba unadhani ni kwa nini bibie Tanasha Donna anazidi kupungua siku baada ya siku, ukimfuatilia vizuri mwili wake, ukiachana na siku za nyuma ambazo tulimuona. Kuna picha ambazo ametupostia pia zikionyesha jinsi ambavyo amepungua sana mwili wake, especially maeneo ya tumbo ambapo madada wengi huwa mnapenda kukata tumbo au vipi? Sijui ndo alichokifanya bidada Donna, mimi sijui, lakini nategemea mchango wako wa comment. Kikubwa nilichokufahamisha ni kwamba hatua ambazo amezifanya bibi Tanasha Donna pia zimefanya mziki wake kuweza kufika mbali, na wana Kenya wote ambao mmemsupport kwenye challenge yake ya kudensi ambayo mmekuwa mkiifanya, God ya bless na mziki wake uweze kufika mbali. Mimi naitwa Sambo, nachokitazama hapa ni Gospel Unlock. Cha msingi ni kusubscribe, kulike, comment, kushare na vitu vingine kibao, ili mradi uwe wa kwanza kuishi na habari zetu muda wote ambao sisi tunakusogezea hapo ambapo wewe upo, na tutaendelea kufanya hivyo day after day. Asante sana na siku nyingine, chao.